Nikapanda bodaboda iliyonipeleka mpaka nyumbani. Nikashuka na kuanza kutembea kuelekea nyumbani. Mbona umechafuka hivyo? Halafu inaonyesha kama ulikuwa unalia, kuna tatizo? Mama alinidaka juu juu kwa maswali ambayo nilishindwa kuyajibu. Ikabidi nimdanganye kwamba nilianguka ghafla baada ya kuhisi kizunguzungu wakati nikitoka kufuata madaftari kwa rafiki yangu Nancy aliyekuwa anaishi mtaa wa pili. Mama alitingisha kichwa kama ishara ya kukubaliana na mimi, ingawa bado alionyesha kuwa na wasiwasi mkubwa juu ya maelezo yangu. Haraka haraka nikaingia chumbani kwangu na kuvua nguo zilizochafuka. Nikaenda bafuni kuoga kisha nikarudi na kujitupa kitandani. Nikaendelea kulia kwa uchungu huku nikiwa sijui nini hatima ya maisha yangu na kiumbe kilichokuwa ndani ya tumbo langu. Sikutoka nje kabisa, hata chakula siku hiyo nilikataa kwa kisingizio kwamba naumwa. Nakumbuka ilipofika majira ya saa 4 za usiku, simu yangu ambayo mama alishanirudishia na kunipa uhuru wa kuitumia iliita mfululizo. Nikainuka kichovu na kwenda kuichukua. Sikuamini macho yangu kugundua kuwa alikuwa ananipigia ni Jimmy. Mapigo ya moyo wangu yakawa yanaenda mbio. Nikawa nahisi kama nipo ndotoni, lakini nilijikaza na kuipokea. Kweli alikuwa ni Jimmy. Hello Eunice, Jimmy aliongea kwa uchangamfu baada ya kupokea simu. Kwa jinsi alivyokuwa amenichangamkia, alinikumbusha siku za mwanzo za uhusiano wetu. Ile hofu ilikuwa imetanda kwenye moyo wangu ikayeyuka kama theluji iyeyukavyo juani. Jimmy alianza kwa kuniomba radhi akisema anajutia nafsi yake kwa yote alionifanyia. Akiniambia anahisi alikuwa amerogwa, kwani alikuwa hajielewi kabisa kiasi cha kugeuka mkatili na mtesaji wa nafsi yangu. Hata sijui nini kilitokea, kwani wakati Jimmy akiendelea kuniongelesha kwenye simu kwa sauti yake ya kipole, machozi yalianza kunitoka kwa wingi. Nikapiga magoti na kuinua mikono juu kama ishara ya kumshukuru Mungu kwa muujiza uliokuwa unaendelea, maana kwangu ulikuwa ni muujiza. Nilifurahi sana kwa Jimmy kuelewa makosa yake mapema na kuamua kujirudi kwangu. Machozi yakaendelea kunitoka kwa wingi wakati Jimmy akiendelea kunipamba kwa maneno mazuri na kuniomba nimsamehe kwa yote yaliyotokea. Aliponiuliza kama nimeupokea msamaha wake, haraka haraka nilimjibu kwamba nimeupokea na nimekubali kumsamehe kwa moyo mkunjufu. Hata sielewi kichwa changu kilikuwa kinawaza nini, kwani kitendo kile cha Jimmy kunipigia simu kilinifanya nisahau yote aliyonifanyia na kumsamehe kutoka ndani kabisa ya moyo wangu. Jimmy akaniambia, kwa hiyo kesho tunaweza kuonana? Nikamuuliza saa ngapi? Akaniambia asubuhi nitakuja kukuchukua nyumbani kwenu, alisema Jimmy kwa sauti ya kimahaba. Nikakubali haraka haraka huku tabasamu hafifu likichanua usoni mwangu. Akarudia kuniomba msamaha kisha akakata simu. Siwezi kueleza nilivyojisikia furaha ndani ya moyo wangu. Yaani nilikuwa kama nimefufuka kutoka katika wafu. Nikawa najihisi kama nimezaliwa upya yani. Niliinuka kitandani na kuanza kurukaruka chumbani kwangu kama mwenda wazimu. Nikashusha pumzi ndefu na kurudi tena kitandani. Nikaukumbatia mto wangu huku hisia juu ya penzi la Jimmy zikirudi kwa kasi ndani ya mtima wangu. Nilitamani saa ziende haraka ili nionane na Jimmy wangu. Hata ile hamu ya kula ilikuwa imepotea kwa kipindi kirefu ilirudi na kunifanya nitoke kwenda jikoni kutafuta chochote cha kutia mdomoni. Nilipopata nikarudi chumbani na kuanza kula huku nikisikiliza mziki kutoka kwenye simu yangu mpaka usingizi uliponipitia. Kesho yake asubuhi niliwahi kuamka na kuanza kujiandaa. Nikajipamba vizuri na kujipulizia marashi mazuri ili kumfurahisha Jimmy, mpenzi wa moyo wangu, atakaponiona. Nikachagua gauni zuri lililokuwa linanikaa vizuri mwilini mwangu, nikawa najikagua kwenye kioo. Kwa jinsi nilivyokuwa nimejipamba, ukichanganya na uzuri wa sura na umbo langu, nilipendeza si mchezo. Yaani nilikuwa nimependeza haswa. Nikawa na uhakika kwamba Jimmy atakaponiona tena, atabadili mawazo yake na kuachana na wanawake zake wote ambao hakuna hata mmoja alinifikia kwa uzuri. Hata mmoja hakuna. Nilipomaliza kujipamba, nilimtumia message Jimmy, akaniambia yupo njiani anakuja. Sikutaka mama au mtu yoyote ajue ninakokwenda. Nikatoka kwa kujificha na kupotelea mtaani bila mtu yoyote kuniona. Nilienda mpaka sehemu ile ambayo tulikuwa tukikutaniana na Jimmy. Muda mfupi baadaye nikamwona akija akiwa ndani ya gari la kifahari, huku uso wake ukiwa umejawa na tabasamu. Alisimamisha gari na kushuka, akanifuata na kunisabai kwa uchangamfu. Akanishika mkono na kuniongoza hadi kwenye gari. Akanifungulia mlango na kunisaidia kupanda. Nilijihisi kama mtoto wa mfalme jinsi alivyokuwa ananinyenyekea. Yaani malkia ndo mimi tena.
Basi naye aliingia ndani ya gari, lakini hakuliwasha haraka. Tukawa tunazungumza mambo mawili matatu, ambapo alirudia tena kuniomba msamaha na kuniambia ameamua kufungua ukurasa mpya wa mapenzi kwa sababu amegundua kuwa nampenda kwa dhati. Muda wote nilijiinamia kwa aibu za kike kike. Akawasha gari kisha tukaondoka eneo lile. Tofauti na nilivyotegemea, hatukwenda nyumbani kwake kama ilivyokuwa kawaida. Akaendesha gari mpaka Manzese. Tulipofika kituo kiitwacho Bakhresa, alipaki gari pembeni ya barabara, kisha akatoa simu yake na kuanza kuzungumza na mtu upande wa pili.